Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtakia rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watazamaji wa Rajika Online TV, insha Allah leo tuko hapa Misugusugu Pwani. Alhamdulillah, tumeswali Ijumaa katika eneo hili la Misugusugu, tukakutana na bahati kubwa sana ya kuswali tukiwa na Sharif Ibrahim Ibn Sharif Hussein Badawi. Leo ametembelea eneo hili, tumepata dua yake, alhamdulillah, tumefarijika sana na tukapata nasaha zake. Basi inshallah tukiwa hapa katika msikiti huu, msikiti ulioko chini ya ulezi wa Alhaj Hassan Ibn Juma Hassan Mpondo, miongoni mwa wanawachuo wakubwa sana. Baada ya kuwa nimetambulisha kwa uchache huo, tunaanza tupate machache kutoka kwa Sharifu aliyotutembelea leo. Huyu ni mtoto wa Sharifu Hussein Badawi. Tunataka tujue tu kwa uchache. Sisi wengine hatukumdiriki Sharifu Hussein, tupate namna gani walivyokuwa wamelelewa wao, na sisi tujifunze katika kupitia yale malezi walioyapata kwa baba yao na namna walivyokuwa akiwahamasisha katika mambo ya dini. Kwa kweli kuna mambo mengi tutajifunza. Kimsingi tu kwamba Shekhe Sharifu Ibrahim, tumefarijika kwanza kuwa na wewe siku ya leo kupokea dua yako, lakini tunataka kujua Sharifu Hussein Badawi ambaye ni baba yenu nyinyi aliwalea vipi katika maisha yake mkiwa kama watoto, vipi aliwalea mzee huyu, na sisi tujifunze kutoka kwenu inshallah. Karibu sana.
Asante. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi kwanza ya kutaka kumjua mzee wetu ambaye kwamba alikuwa ni mwanazuoni na amefanya kazi kubwa katika Uislamu na ametangaza dini ya Mwenyezi Mungu East Africa yote hii amemaliza, Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, Sudani kote ameishi kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sharafu kwangu mimi kuwa mmoja katika watoto wa mtu mkubwa kama huyo, na tunatabaruku kuelezea machache ambayo kwamba sisi kama watoto wake tuliyaona na tulipata malezi na kufundishwa kutoka kwake.
Mashaallah.
Sayyid al-Walid Al-Habib Hussein Ahmad Badawi, yeye malezi yake na sisi watoto wake yalikuwa ni malezi ambayo kwamba alitupa malezi ya marhala tofauti tofauti.
Tayeb.
Kwanza alitupa malezi ya kielimu ya kutusomesha dini, kisha tukapitia mazingira ya kufundishwa adabu, na tukapitia mazingira ya kufundishwa namna ya kuwatumikia watu, na tukafundishwa pia mazingira ya namna tutaishi vipi na watu. Lakini katika kusomesha na kutufundisha alianza mwenyewe Al-Habib kutusomesha kuanzia alif.
Naam.
Na yeye alikuwa akienda, kwa sababu alikuwa ana familia sehemu tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa akifika katika familia moja katika familia zake, ilikuwa sisi anatupangia darsa ya kutufundisha yeye mwenyewe.
Tayeb.
Mbali ya kuwa kuna walimu alikuwa wako wa kutufundisha zile siku ambazo kwamba yeye hayuko, lakini yeye mwenyewe alikuwa akija akitufundisha kuanzia alifu, na kila mmoja alikuwa akimsikiliza yeye mwenyewe bila kutaka kusikilizwa na mtu yoyote.
Ndio. Tayeb.
Na kwa nini alikuwa anataka kutusikiliza yeye mwenyewe? Kwa sababu muda mrefu hayuko,
Sawa.
na kama muda mrefu hayuko, lazima atataka kuangalia maendeleo yetu yako vipi. Ndio maana ilikuwa kila mmoja alikuwa akimfundisha na kumsikiliza yeye bila kusoma kwa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tulipata bahati ya kufundishwa kuanzia mwanzo na mzee wetu.
Ndio.
Lakini mbali ya hapo, katika malezi ambayo kwamba alikuwa akitupa, alitufundisha malezi ya adabu.
Tayeb.
Na katika kutufundisha adabu katika kutufundisha adabu kwake, Ilikuwa akifika sehemu fulani katika familia yake alikuwa akichukua wale watoto, yani kama akifika kwa mama yangu mimi wa Lushoto alikuwa akituchukua kisha akazunguka na sisi katika misafara yake.
Ndio. Ndio.
Katika misafara yake ambayo kwamba alikuwa akizunguka na sisi, alikuwa akitufundisha adabu ya kukutana na watu. Alikuwa akitufundisha mpaka adabu ya kula.
Sawa sawa.
Wakati tulipokuwa tukila na mzee marhum Sayyid al-Walid, alikuwa akitufundisha namna ya kula chakula, vidole havitakiwi kuingia vyote mdomoni, natakiwa ule mkono, chakula kisifike katika kitanga.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona? Sasa alikuwa akitufundisha mambo haya huku mwenyewe anaona,
Ndio, ndio.
anatufundisha masomo, lakini ikifika wakati wa adabu pia alikuwa akitufundisha adabu na akitufundisha namna ya kuishi na watu, kwa sababu akiwatoa watoto wake kuwapeleka sehemu nyingine, na mara nyingine anatutoa sisi watoto wake kumpeleka kwa mama mwingine, ni mama tofauti. Kwa lazima kabla ya kuingia katika ule mji alikuwa akituambia, hapa tunaingia ni sehemu ambapo kwamba si kwenu, lazima muwe na adabu, mkiambiwa mfanye kadhaa, mtakapozungumza mzungumze namna kadhaa. Kwa hivyo anatufundisha ilmu, lakini anatufundisha na adabu na anatufundisha na namna ya kuishi na watu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kutufundisha namna ya kuishi na watu, alianza kutembea na sisi.
Ndio.
Leo anachukua familia ya Lushoto anazunguka nayo msafara mzima, ataenda Kenya, ataenda Dar es Salaam, ataenda Lushoto, ataenda Uganda na wao.
Ndio.
Atakapowarudisha, akienda sehemu nyingine Mambrui, atawachukua wale wa Mambrui, atatembea nao, atazunguka nao sehemu tofauti tofauti, atawachukua wengine wa Dar es Salaam mpaka ahakikishe amekaa na watoto wake kiasi cha mwezi mmoja na kuhakikisha kuwa hapa watoto wangu sasa wanajua adabu, wanajua namna ya kuzungumza na watu, wanajua kila kitu ambacho kwamba inaitakiwa mzazi ampe mtoto wake.
Mashaallah. Sawa sawa. Sharifu, kwanza nashukuru tumefaidika vizuri sana. Rajika Online TV iko hapa leo ikiwakilisha haya kutaka kujua namna gani Sharifu Hussein Badawi namna alivyokuwa katika maisha yake. Kwa kawaida mtoto anapokuwa kwa mzazi, na hasa wakati mkiwa wadogo, kuna namna fulani mlikuwa mkikosea. Vipi alikuwa akionyesha kukasirika Sharifu pale mnapokuwa mmemkosea? Alikuwa anaonyesha sura gani? Kwa sababu tayari yeye malezi ya adabu, hata akikasirika kuna kitu anatoa kama funzo.
Katika kuamiliana kwetu na mzee wetu na kutokezea hali kama hizo, Alhabib Sayyid Alwali alikuwa na sura mbili. Alikuwa ana sura ya upole na alikuwa akisifika East Africa. Watu wote ambao kwamba wanamjua Said Hussein walikuwa wakimfahamu kwa tawadhu na kunyenyekea kwake na upole wake, lakini anakuwa na hali hiyo kukiwa ni katika upole, kukiwa ni katika kupokea wageni, ni katika kuishi na watu, katika kusomesha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini ana sura ya pili utakapoenda kinyume na namna anavyotaka. Alikuwa ni mkali sana pindi wakati utakapokosea adabu.
Sawa sawa.
Alikuwa ni mkali sana pindi utakapokuwa hausomi. Na katika mmoja ambao kwamba nimepata sura zote mbili kwa mzee wangu ni mimi hapa.
Sawa.
Wakati nilipokuwa nasoma kabla kwanza kuingia katika line kushika haya mambo ya wazee kusoma, wajua watoto tuna nyanja nyingi ambazo kwamba tunapitia.
Sawa sawa.
Kuna nyanja ambazo kwamba unapitia za utoto, za kutojitambua.
Ndio.
Ndio mmoja katika wanazuoni anasema wa ayyamu siba najmun afal, masiku ya utoto unapokuwa umekuwa, masiku ya utoto ni nyota ambayo kwamba imefanya nini, imekuchwa.
Sawa sawa. Nyota.
Kwa hiyo hatupendi kuzungumza, lakini tunazungumza kwa ajili ya mafundisho.
Sawa sawa.
Mimi ni mmoja ambaye kwamba nilikuwa sipendi kusoma, nilikuwa nakimbia madrasa, lakini ilikuwa ikifika wakati sisomi, nikikutana na mzee wangu, ilikuwa wa kwanza kuniadhibu ni yeye. Alikuwa akinipiga, alikuwa akinifokea, alikuwa akinifunga, kwa nini husomi? Na mbali ya hivyo, kulikuwa hata kutakapofika wakati wamekuja wageni, kisha ikatokezea sisi kama watoto kufanya vurugu na kuingia hapa na pale, ilikuwa wa kwanza kutuadhibu ni yeye.
Sawa sawa.
Lakini alituonyesha ukali kwa sababu anajua mtoto ukitaka kumueleza katika njia ambayo kwamba ni mzuri, lazima utumie sura ya ukali ndio ataweza kukusikiza.
Sawa sawa.
Lakini katika sura ya upole alikuwa hakuna mpole na mkarimu kama yeye.
Sawa sawa.
Nilipoanza kubadilika na kuanza kusoma na kutaka kujua mambo haya, aliniambia Njia ambayo kwamba unaishika na kusoma kitu chochote ambacho kwamba utahitaji, niko tayari hata kuuza fulana yangu hii nipate pesa nikupe.
Sawa sawa.
Niko tayari mimi kuuza vitu vyangu ambavyo kwamba namiliki, lakini nikufanyie wewe maisha yako yawe mazuri kwa sababu ya kusoma.
Sawa sawa.
Na alionyesha mfano wakati wa udogo, wakati wa kuanza kusoma alininunulia mpaka kompyuta ile kwa ajili ya kunifurahisha tu.
Yeah. Sawa sawa.
Utaweza kusema si yule ambaye kwamba alikuwa akinipiga wakati mkorofi, lakini ni yule yule wakati ambao kwamba ilikuwa anatakikana atumie ukali na kunielekeza kama mwanaye, alitumia ukali.
Sawa sawa.
Lakini wakati ambao kwamba ni baba sasa na mtoto, wakati wa rahma na kuonyesha mapenzi, pia alinionyesha mapenzi mpaka nikasahau ule ukali wake.
Sawa sawa.
Kwa hivyo yeye alikuwa ni baba ambao kwamba akienda na mazingira, sehemu ambapo kwamba panahitajika kutumia sauti na ukali alikuwa akitumia, lakini hatumii ukali kwa njia ambayo kwamba si sawa.
Naam. Sawa sawa.
Anatumia ukali kwa kutengeneza na kwa kurekebisha.
Ndio.
Na inapofika ni wakati wa kutengeneza sasa, ni mambo yamekaa vizuri, alikuwa ni halimu na ni mpole wa hali ya juu.
Mashallah. Nashukuru sana. Lakini Sheikh au Sharifu Hussein Badawi alikuwa ni mtu ambaye anafanya harakati sana kwa muda mwingi katika dini. Mara nasikia yuko Kenya, leo yuko wapi. Mimi nataka kujua alikuwa mnapata muda gani angalau wa kukaa na Sharifu mkazungumza ya kifamilia tofauti na harakati zake, kwa sababu kama ulivyosema mwanzo alikuwa na maeneo tofauti tofauti ya miji yake, Mamburui Kenya, wapi. Lakini huu muda wa kumfaidi wewe baba yako na mkakaa mkazungumza katika mambo ya kifamilia, mlikuwa mnapata huu muda kwa namna gani?
Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kuwa Sayyid al-Walid aliliona hilo
Sawa sawa.
na akajua yeye ni mtu wa kuhitajika sehemu tofauti tofauti, na mpaka Mwenyezi Mungu amemkhtari akamchukua, ameacha wanawake watatu ambao kwamba alikuwa nao katika ndoa.
Ndio. Mashallah.
Kwa hivyo alifahamu kuna wakati nahitajika kukaa na watoto wangu, kuna wakati nahitaji kukaa na wake zangu. Aligawa vipi muda wake?
Sawa.
Kama nilivyotanguliza kusema, alikuwa yeye kuna nyakati anasafiri na familia nzima.
Na familia.
Mimi nimesafiri na mama zangu safari kadhaa. Ina maana anaposafiri na ile familia, kama ni watoto na mama yao, kadri ya sehemu watakapokwenda, ilikuwa ndio nafasi yao sasa ya kumfaidi mzee, kwa sababu mzee alikuwa anaweza kutoka sehemu akakaa miezi miwili, anaweza kaanzia safari kama ni Lushoto, akatoka hapo akaenda Tanga, akatoka Tanga akaenda Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam akaenda Zanzibar, akatoka Zanzibar akaingia Kenya, akaingia mpaka Uganda na familia na watoto wake.
Mashallah.
Na hata wakati wa vita vya zamani vilivyotokea, hatutaki sana kuzungumza mambo hayo ya kisiasa, lakini mzee alikuwa kila sehemu ambapo kwamba atasafiri na kuondoka alikuwa akibeba familia yake. Kwa hivyo katika ule wakati ambao kwamba alikuwa na tumbo hili, alikuwa akijaribu kufanya na kuhakikisha anawasikiliza changamoto zao na mambo yao yote, na inapofika ni tumbo lingine alikuwa akifanya kadhalika, na mpaka sisi tukawa tunajiona mzee wetu yuko mbali, lakini tukamuona tuko na yeye.
Mashallah.
Maana kuna wengine wanaweza wakawa na baba yao wanaishi naye kila siku, lakini wasipate nafasi hata ya dakika 5 kuzungumza na baba.
Sawa sawa.
Lakini kwa Alhabib hilo halikupatikana. Kila mmoja alimpa nyakati na kumsikiliza na kumfanyia mambo yote ambayo kwamba alikuwa akitaka.
Mashallah, wafuatiliaji wa Rajika Online TV, leo tuko na Sharif Ibrahim Ibn Sharif Hussein Badawi. Tunaendelea kupeana mawili matatu hapa na haswa kupata historia chache tu ya kimalezi ya Sharif Hussein Badawi. Na kwa kweli kama tulivyojifunza hapa, nafikiri kila mmoja amesikia na ameona, na hasa wale wenzetu wazazi wenye mathna wa thulatha na kuendelea, hebu tuige mfano huu. Sasa Sharifu Ibrahim, napenda uwafahamishe wafuatiliaji wa Rajika Online TV ujumbe kwa wazazi au hasa watu wenye familia kubwa kama ya Sharifu Hussein katika nyanja ya kimalezi kama mlivyolelewa, lakini familia katika kuifanya familia iamiliane, unatoa wito gani katika hasa jamii ya Kiislamu, wale ambao tunafuatilia Rajika Online TV? Toa la ujumbe kidogo.
Katika ujumbe ambao kwamba nataka kutoa ujumbe Ambao kwamba unaendana na anwani ya hiki kipindi,
Sawa sawa.
na anwani ya hiki kipindi ni namna gani mtu anatakikana kukaa na familia yake na watoto wake na kujua maendeleo ya familia yake, kwa sababu matatizo mengi sana ya siku hizi ambayo kwamba yanatokezea katika nyumba ni kutopatikana ushirikiano wa baba na mama na watoto katika mshawara wa mambo fulani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika jambo moja ambalo kwamba nimelichukua na limenipa funzo na nataka kutoa kwa wengine wapate nasaha ni mshawara.
Sawa sawa.
Asayid ilikuwa akifanya mshawara mpaka katika safari, yaani anataka kusafiri kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Tanga, kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga. Jambo la safari ni jambo la kufanya mshawara kweli?
Hapana, ni maamuzi tu.
Si ni kupanda basi na kwenda? Alikuwa akiwaita mama zetu, akituita na sisi watoto, mimi nasafiri siku kadhaa, naenda sehemu kadhaa, kutakuwa na jambo kadhaa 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 kadhaa, mna maoni gani na ushauri gani? Sasa wanaulizwa watoto, na kila mmoja alikuwa anapata nafasi ya kutoa ushauri.
Alikuwa hambani mtu.
Hambani mtu, mzee, mimi naona tufanye kadhaa, tuende sehemu fulani tupumzike, na tukifika kule tuanze jambo fulani. Lakini fil hakika si kuwa alikuwa anataka ushauri, yeye ni alim, anafahamu, ameishi, amezunguka sehemu nyingi, kwani unataka kuniambia hawezi kufahamu mambo ya kusafiri?
Ya. Naam, anafahamu.
Lakini alikuwa akitufundisha kuwa hajaangamia mtu yoyote ambao kwamba katika maisha yake ataishi kwa kushauriana na wenzake,
Sawa sawa.
na si katika safari tu, mpaka mambo ya nyumbani, mambo ya madrasa, mambo ya uongozi wake. Nakumbuka mimi ni mdogo, alikuwa akinichukua akiniuliza, mwanangu, kuna mambo kadhaa kadhaa Riadha Lamu na msikiti. Yeye alikuwa ni sahibul maqam, na Riadha ilifika kipindi akachukua makamu, yeye ni kiongozi katika kuongoza twarika yetu hii.
Sawa sawa.
Alikuwa akiniuliza kuna kadhaa kadhaa kadhaa, unaonaje? Sasa mimi najifikiria, mzee ananiuliza jambo kama na yeye ndio kiongozi na yeye ashaka katika uongozi muda mrefu, anataka ushauri gani? Na mimi nikawa natoa yangu ya moyoni kadhaa kadhaa kadhaa, akinisikiza akisema sawa, lakini akili ya utoto sikufahamu. Lakini nilivyokuja sasa hivi kupata akili kidogo, nikajua kuwa hakuwa ananiuliza, alikuwa akinijenga.
Naam, anakuandaa.
Jambo lolote ambalo kwamba utalifanya, hata kama una uhakika wa kulifanya lile jambo, shauri.
Sawa sawa.
Na ndio maana katika majumba kunatokea mitafaruku tofauti tofauti, kwa sababu mzazi hana time ya kukaa na mtoto wake na wake zake, akajua kuna changamoto gani, na kama kuna changamoto kadhaa kadhaa kadhaa, vipi tutazitatua changamoto kama zile.
Sawa sawa. Sawa
Sasa huo ni ushauri tu alikuwa akitaka. Je, matatizo si ndio atashauri mara 10?
sawa sawa. Sawa sawa.
Je, mambo ambayo kwamba mtu anayo hawezi kuzungumza. Kwa hivyo tumepata somo kama hili wakati akitulelea, kutuonyesha jambo lolote ambalo kwamba unataka kufanya, shauri, taka ushauri vipi, kwa sababu kila mmoja ana fikra, kila mmoja ana rai, na siku zote rai ya mtu zaidi ya mmoja huwa haiwezi kuwa ni rai mbaya.
Sawa sawa.
Kwa hivyo jambo ambalo kwamba nashauri na nasihi katika familia, kwa sababu tumezungumza mambo ya kifamilia, ili kusipatikane matabaka, kusipatikane matatizo, ni kupatikana kipindi cha shura, baba, mama na watoto kukaa na kuzungumza katika familia, vipi tutaitengeneza familia, vipi tutajiendesha, vipi watoto watasoma, vipi adabu za watoto, kwa sababu siku hizi watoto wanaharibikiwa kwa sababu mtoto simu yake ana simu, kisha ndani kuna wifi, kuna YouTube, kuna TikTok, lakini mtoto kama yule hafuatiliwi katika simu yake anaangalia vitu gani.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini lao baba na mama watakaa wakapeana ushirikiano, bwana mwanangu kuna time fulani na kuwa peke yake, baba angesema jaribu kumchunguza anafanya jambo kadhaa kadhaa, jambo gani anafanya, kungepatikana sulhu, watoto wakakaa katika mkao wa adabu na kufuatiliwa, sababu watoto akili zetu kuanzia miaka 15 kushuka ni nyakati ambazo kwamba mtoto anafanya mambo kwa msukumo, anafanya mambo kwa kuamrishwa, swala yake, kusoma, kuamiliana na watu.
Sawa.
Kiufupi, mfumo wa maisha yake yote ni mfumo ambao kwamba unaenda kwa kuelekezwa na mtu, bwana fanya hivi, ingia hivi, hili hacha, hili linafaa, hili halifai. Kwa hivyo kipindi kama hiki kwa zama zetu za sasa hivi, vijana wamekuwa kwa kuachia wafanye lile ambalo kwamba wanaliona ni sawa. Ndio maana utakuta mtoto anakuwa Sasa hivi kunapatikana wanaume ambao kwamba si wanaume, kwa sababu tangu mtoto yuko mdogo anafuatilia vitu katika mtandao ambapo kwamba anaona ni sawa, kumbe kisahihi si sawa.
Sahihi. Sawa sawa, sio sawa sawa.
Na lau mzazi angeliona tangu mapema jambo kama lile, asingeliruhusu mtoto wake akaendelea nalo.
Tunauliza, wakati ilipokuwa hasa vipindi hivi kama vya furaha, kipindi kama cha Idi, mfano Idi al-Adha, Idi al-Fitri, kunatokea kwamba watu wanasema wanatoka out. Kuna watu wanapenda sana kutoka out, wanasema leo tunakwenda pengine kustarehe mahala fulani. Vipi mzee Sharifu Hussein Badawi alitumia hizi muda huu wa furaha kwa upande wa familia, alikuwa anafanya nini?
Sayyid al-Walid yeye mashallah, katika maisha yake na namna alivyotulea watoto wake, namna alivyokaa na wake zake, ilifikia wakati sisi tunaona kila wakati ambao kwamba tuko na mzee wetu ni wakati wa furaha.
Sawa.
Kila wakati ambao kwamba tulikuwa tunazunguka naye tulikuwa tunaona furaha. Kwa hivyo sana yeye huwa akikaa na watoto wake na familia yake, moja katika mambo ambayo kwamba alikuwa akipenda, ambayo kwamba anayakini yatatufurahisha na kutuzidisha mapenzi, alikuwa akitufundisha masala ya kumsifu na kumwimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Na inapofika nyakati kama hizo za Eid, mpaka aligawa hizi Eid. Eid ya safari hii nitatoa na familia yangu ya upande fulani, na akifika ile familia ataichukua, wataenda katika sehemu ambazo kwamba yeye ataenda kusherehekea na yeye katika sherehe yake, kwa sababu mfumo wa maisha yake yote yeye aliutoa kumtumikia Mtume na kumwimbia na kumtangaza sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo yeye furaha yake ilikuwa ni kumwimbia, na hata si wakati wa Idi tu wala wakati wa sherehe za furaha, wakati wowote ambapo kwamba alikuwa anaona ni wakati wake wa kupumzika, basi alikuwa akituita na kutusomesha makaswida na kuimba mwenyewe. Ndio maana katika kitu ambacho kwamba ametangaa nacho ni sifa ya kumwimbia na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Na miongoni mwa majina na lakabu ambazo kwamba alipewa
wasallam.
na moja katika mashehe zake alipewa jina la Nashiru Tarikatil Alawiya, yani mtu wa kuieneza hii tarika ya Alawiya.
Mashaallah.
Na aliieneza vipi? Kwa kumwimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sauti nzuri.
Sallallahu alaihi
Kwa hivyo yeye ilipokuwa ikifika wakati wa furaha, muda wote akiamka anasikia furaha, alikuwa akituvurumusha, haya mkeni, leteni matwari, leteni nai. Furaha yake pia anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndipo katika kaburi yake, katika maneno ambayo kwamba yameandikwa pale, na maneno ambayo kwamba yameandikwa pale yametolewa rai na ndugu yake almarhum almaruf Said Ahmad Ahmad Badawi, mwenye baba maarufu ambaye kwamba ni kaka yake, ni mdogo wake kinasaba, katika jina ambalo kwamba limeandikwa katika kaburi la Said Hussein, almutafani fi madaihi nabawi, ni mtu ambaye kwamba amejitolea katika kummadhi, kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam, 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 naam. Naam. Allah. Allah. Sallallahu alaihi.
Kwa hivyo yeye furaha yake sana kubwa ilikuwa tukikaa na yeye akifurahi, atatuita kwanza, tutamwimbia Mtume Muhammad, itapigwa kaswida, itapigwa nayo, itapigwa twari, ndio ile furaha yake. Na si furaha tu, hata wakati alipokuwa akiumwa, anaumwa hali taabani, kitu ambacho kwamba kinampa nguvu na kumnyanyua ni hizo kaswida.
Naam. Allah.
Analala taabani, amejifunika, niitie mwanafunzi wangu fulani, niitie kijana wangu fulani, inapigwa kaswida, ina nini nini, ananyanyuka. Na ikinyanyuka, akishaanza kupiga kaswida, zikimalizika kaswida, sasa pale ameshapata nguvu, anaanza kuzungumzia wanawazuoni, anatoka kuzungumzia wanazuoni, anaelezea mawalii, anatoka kuelezea mawalii, anakuja kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka inafika saa 7, mpaka inafika saa 8, yeye anaeleza.
Sallallahu
Na ni mtu ambaye kwamba alikuwa na nini, ana ugonjwa.
anaumwa
Kwa hivyo sisi furaha yake tumeipata pia. Katika furaha yake ni kumsifu na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi
Hiyo ndio ilikuwa furaha yake kubwa katika maisha yake yote.
wasallam. Sharifu, umenigusa kidogo hapo, manake ni vitu muhimu vinaingia. Nadhani Sharifu Hussein Alikuwa akipiga madihi nyingi sana, bila shaka utakuwa unakumbuka hata moja, tuonyeshe ladha kidogo. Wafuatiliaji wa Rajika Online TV na wao wasikie ladha kidogo ya Sharifu Hussein Badawi. Mashallah,
Basi kwa sababu sisi yote ni mzee wetu hapa, na miongoni mwa kabul na taufik aliyopewa
mashallah, Allahumma amin.
Said Hussein ni kuwa kasida zake alizotunga alizitunga kwa ikhlas, na si kuzitunga kwa ikhlas, alizitunga ndani yake iwe ni dawa kwa watu.
Mashallah, mashallah,
Hakufanya kaswida kwa ajili ya kufurahi tu na kufurahisha watu na kuimba. Ndani ya kaswida kuna dawa, na ameshasilimisha watu takriban 1000 kwa sababu ya kaswida tu.
mashallah,
Mtu anasikia kaswida inapigwa, anamfuata baadaye Said Hussein, mimi nimesikia kaswida fulani imenigusa, nataka kusilimu.
Allah Allah Allah, mashallah.
Ndio lile lengo lake sasa lika. Na ukitaka kujua ni ikhlasi mambo haya, kaswida zake ambazo kwamba amesoma miaka 50 iliyopita, itakapopigwa sasa hivi unaiona ni kama kaswida imetungwa wakati huo huo.
Lime unaona kama imetungwa leo. Allah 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 Allah,
Na kaswida zake zimepigwa Indonesia, kaswida zake zimepigwa Malaysia, kaswida zake zimepigwa kila sehemu ya dunia.
mashallah,
Na yeye ni mtu ambaye kwamba amezirekodi wakati hakuna TV, amezirekodi ni wakati hakuna mastudio.
mashallah, sawa sawa,
Sasa zilifikaje kule?
naam, Allah,
Ni ile ikhlasi na takwa na nia ya kaswida. Na miongoni mwa kaswida ambazo kwamba ikipigwa sasa hivi nadhani wote mtaitikia, mtakuwa mnaifahamu, imeenea, na nadhani itakuwa vizuri tukaiimba wote.
sawa sawa, mashallah. Amin, amin, inshallah.
Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa Nabii, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa Nabia, ulimwengu unacheka kwa nuru tuenea, ulimwengu unacheka kwa nuru tuenea, nyoyo zimefurahika. Ilizaga mianga Bwana alipodhihiri, ya marhaba, aliondosha ujinga, elimu katuhubiri, ya marhaba, ilizaga mianga Bwana alipodhihiri, ya marhaba, aliondosha ujinga, elimu katuhubiri, ya marhaba, kasafisha ya kupiga, akaleta kula kheri, kasafisha ya kupiga, akaleta kula kheri, nyoyo zimefurahika.
Allah Allah Allah, mashallah, mashallah, mashallah. Tumefurahi kwa kweli, tumefurahi.
Alhamdulillah.
Hata watazamaji wa Rajika Online TV leo wamepata kitu cha tofauti, wamefurahi kwa kweli.
Naam.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mpaka hapa kwa kweli kipindi chetu kinafikia tama. Tuondoke na faida hii. Nawaambia Rajika Online TV, Rajika Online TV chemchemu ya maarifa ya Uislamu, na leo tumeipata kweli kweli chemchemu ya maarifa ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ajalie kula la khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.